Kwa hakika ni hafla mzuri sana na muhimu, na pia umuhimu wake zaidi ni kuwa inapunguza gharama kwanza ya kucheza harusi, kwa sababu kijamii siku ya harusi huwa ni siku ya sherehe, watu wanataka kufurahia, kucheza, kula chakula kitamu, kunywa vinywaji vizuri na pengine kuvaa pia nguo mzuri. Sasa imebaki tu ni kuvaa vizuri, watu wamevaa vizuri alhamdulillah hapa leo, lakini gharama pengine ya kutumia hall kulipia mahali kama hapa huwa ni gharama pia. Sasa ndoa 16 leo tumefanya zimesave. Pengine ilikuwa ni mtu mmoja tu afanyiwe leo harusi hapa aende, alafu mwingine siku nyingine, siku nyingine, mpaka watu 16. Ungekuta ile pesa ambayo inatumika kwa kukodisha tu mahali kama hapa, venue kama hii ya kuja kusherekea harusi, ingekuwa imewagharimu watu 16 ama wanandoa 16, na ingekuwa gharama kubwa. Lakini leo gharama yote hiyo ya watu 16 imelipwa kama gharama ya mtu mmoja tu peke yake, ama wanandoa group moja tu. Kwa hivyo na kwanza ina ni economy iko na very economical, manake vitu kama hivi, na pia inaleta pamoja group watu tofauti tofauti. Sasa unaona marafiki wa watu bwana harusi 16 na bibi harusi 16 wamekutana tu mahali pamoja, na ile baraka imekuwa kubwa. Chakula kile kile kitawatosha kila mtu, na pengine sherehe nyingine zote ama gharama nyingine zote, watu kusafiri kuja hapa imekuwa tu kwa mara moja. Kwa hivyo mi kwa upande kuwa inamfanya mtu asave pesa nyingi na gharama kidogo, na jambo litatimia kama kawaida kama hivi. Kwa hivyo hii ni furaha kubwa, mara hii imefanyika hivi, mara nyingine ikuwe na idadi kubwa zaidi ya wenye kuoana, na tunawashukuru sana organizers wanaofanya kama hafla kama hizi, kama Mama Beauty group yake Madam Lubna na wafadhili wengine ambao wameshirikiana na hapa. Kwa hivyo hili ni jambo zuri, na ikiendelea tuache zile ndoa za israfu hizi. Ona pesa kidogo imetumika, lakini watu wengi wameoana na watu wengi wamefurahia wakati mmoja tu. Hakuna umuhimu wowote, siku zote ni sawa kwa Mwenyezi Mungu, siku zote ni sawa. Shabani, Ramadhani, mfungo mosi, mfungo 10, Rajabu, yani zote kama January to December ama Muharram mpaka Dhulhijja, yote ni siku za Mungu na yote ni miezi ya Mungu, na siku zote tunatakiwa tufanye jambo kama hili. Kwa hivyo ni sawa tu, ni kufanya wakati wowote pale ambapo kuna uwezo kufanya, we fanya, usingojee time fulani Ramadhani. Watu hata Ramadhani pia wanafanya harusi. Okay. Kukaa watu wako wanakaa na wataendelea kukaa siku zote. Walianza huko nyuma na wako sasa na wataendelea pia siku za mbeleni. Hili ni jambo liko binadamu mpaka aje afikirie ahalalishe, ama kuanzia mwanzo awe amefikiria, manake jambo hili nataka nikiingia nikianza kuishi na mwenzangu mwanamke ama mwanamke na mwanamume, wa nifuate ile procedure ambayo Mungu ama sheria imeweka. Kwa hivyo kufanya hivi ni sawa, na hata siku za mbeleni mkipata wengine ambao pengine wanaishi pamoja kinyume na sheria, mwapatie mawaidha mazuri, mwambie kuwa hivi si sawa, sawa ni hivi, shaona, na ni kitu kidogo tu kuja ile ni ile tofauti ni ndogo sana, ni kuja tu kuhalalisha na watu wote wajue kama fulani na fulani wameoana, kwa sababu hata ukikaa nje bila ya kuozeshwa unaishi tu vile vile. Kwa nini uhalalishi hiyo thin line uiondoshe? Iye mnajulikana, hata mkizaa watoto wanajulikana, watoto hawa ni wa fulani na fulani. Unaona? Sasa hii ndio umuhimu wake, ile watoto kuwa they belong to the society. Sasa ukizaa nje ya ndoa, mara nyingi wale watoto wanakuwa wanabaguliwa, wanaambiwa hawa sijui hivi hivi hivi, hawakuzaliwa ndani ya ndoa, hawafai kufanya hivi, hawafai kusaidiwa. Kwa nini sasa? Sasa badala ya kuwapa wale watoto stigma, Sisi wazazi, sisi watu wazima tufikirie hivyo, tuwafikirie pia wale watoto wetu ambao watakuja kuzaliwa baadaye, kwa sababu mostly watu mke na mume wakikaa pamoja watazaa watoto. Talaka ziko kama vile ndoa ziko, zinaenda sambamba, zinaenda parallel. Huyu leo akibahati mbaya kama hakufaulu katika ndoa yake, pengine ataachika, lakini atapata mwingine kesho, atamuoa, atafaulu, ataendelea. Si nyingi sana, kwa sababu watu wale wale wanaoachika wanarudi wanaoleka tena. Ama wale wanaume wanaoacha wanarudi wanaoa. Kwa hivyo inarudi ile ninio inakuwa equalized. Shaona mara nyingi huwezi kuhisi ati kuna hilo tatizo kubwa sana, lakini ni vitu tuna pengine vikitokea kwa mara moja ndio watu wanashtuka, fulani ameachwa, fulani amemwacha bibi yake namna hiyo, kadha kadha. Ukisikia unasikia kama inakushtua, lakini hakuna haja ya kushtuka kwa sababu akitoka hapa ni kama kazi. Ukiacha kazi hapa leo unaweza pata kazi mahali pengine, sio ati ukiacha kazi hapa utakufa, yani hutaishi tena wala hutapata tena kazi. Utapata. Mwanamke akiachwa anaolewa, mwanamume akiacha anaoa. Kwa hivyo unakuta baadaye huhisi ile gap.